Naam, tumeweza kuona katika kampeni za mchujo wa vyama na tutaona pia katika kampeni za uchaguzi mkuu, wanakuja viongozi wanakuwa waungwana na kugoteshea, anakupa pambaja, mnakaa mnapiga gumzo, mnapiga soga, wote mkitaka mnakuja, ananunua machungwa, anafanya nini pale, ulinzi huwa haupewi kipaumbele. Lakini acha umpe kura yako tarehe 8 mwezi Agosti, alafu mtafute tena yule yule mbunge alikuwa anakuja pale nyumbani, yule yule seneta ambaye alikuja kuweza kutetea, kuweza kuhifadhi kiti chake, hautaweza kumsogelea. Ni kwa sababu ni mheshimiwa, kwa sababu ni kiongozi, maisha yake ni muhimu, usalama wake ni muhimu. Lakini wewe maisha yako ni usalama wako, naye atakana kuweza kuupa kipaumbele. Lakini yote tisa, nitakupa nafasi ni kwa nini ukaweza kulitegua ili fumbo, utaweza kujua umuhimu wa kuchagua kiongozi bora. Kuna jamaa alikuwa anaitwa SisemiKitu, aliweza kuwa na mke wake mrembo sana, kaishi naye, mke akaanza kula malimau na ndimu. SisemiKitu akajua kweli Mungu ameweza kuitikia. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, tisa, mke anapelekwa hospitali, anataka kwenda kujifungua. Basi yule SisemiKitu akachukua marafiki zake akamwambia, twendeni mwanamke, nimepigiwa simu mke wangu ako hospitalini anajifungua. Basi kufika pale, kwa sababu alikuwa na uoga, hakuingia katika kile chumba cha kina mama kwenda kujifungua, lakini alikuwa kwa hapa nje kwa mlango tu pale, anasikia madaktari wakimsaidia yule mwanamke, akiambiwa jikaze, sukuma, fanya hivi na hivi. Bwana SisemiKitu amekaa pale, lakini yule binti wakati analia kwa uchungu wa kuweza kutoa kile kiumbe, anasema, David umeniletea shida, David uliniletea shida, David naumia, David haupo. Jamaa kule nje na mfuko wake amenunua vijinguo nguo vya mtoto, jina linalotajwa si SisemiKitu, jina ni David. David uliniletea shida, David naumia. Na uko na marafiki zako na wamesikia bibi akilia kwamba ni David, na wamemwambia mke wangu anajifungua na jina lako ni SisemiKitu. Ndivyo tunavyofanya sisi. Watu tunaamini kwamba mimba ni yetu kwa miaka 5. Hii mimba ni yetu. Maana akasema kwamba tutakuja kuonesha baada ya miaka 5, tutakuja kuonesha baada ya miaka 5. Tungwa mimba. Kifika tarehe 8 mwezi Agosti, mtoto si wetu, mtoto wa mtu mwingine. Kwa hiyo kama hatuwezi kuwa makini na wake zetu, basi tumwache David ajifurahie kila baada ya miaka 5. Tu Rashid Abdalla, SisemiKitu.